Salama. Salama.
Aka kamtoto tena mbona kana kutambaa ovyo? Siegemee huko kwenye ukuta.
Kaa.
Mimi sikai mume wangu bwana.
Najua unataka kutoka. Hebu kaa basi kwanza tuongee.
Umeshaanza bwana.
Vipi?
Ndio naenda. Umesahau jana usiku mume wangu nimekuomba nini?
Nakumbuka.
Naenda kumuona mtoto tu kwa mzazi mwenzangu. Narudi.
Umesema huyu anakaa wapi mzazi mwenzako huyu?
Mume wangu si yule wa Chamanzi. Sasa mtoto wangu anaumwa, nimeambiwa sasa, nimepigiwa simu tangia jana.
Ah.
Sasa ndio maana hata usiku sana wewe ulikuwa na mausingizi, ndio nikasema nikuombe sasa niende, anaumwa surua.
Nani sasa anaumwa surua?
Mtoto wangu yule wa form 4.
Ah, sasa surua na ule umri uliokuwa nao kweli?
Tatizo ni kwamba mume wangu mimi mtoto wangu yule tangia niko naye mdogo hajawahi kuumwa ugonjwa wa utoto hata siku moja. Kwa hiyo sasa ndio.
Lakini mimi nachoshangaa surua na ule umri uliokuwa nao. Okay, anyway, kwa sababu unaenda kuiangalia damu yako, mimi siwezi kukukataza.
Umeona mume wangu?
Umeelewa? Kwani yule mume wako yule hana mke yule?
Sasa yule hajakuwa na mke, ndio maana mimi naenda. Angekuwa na mke aka hajaoa.
Hajaoa? Jamani.
Ndio maana mimi naenda kumuona kwa sababu angekuwa ameoa ina maana yule mwanamke ndio angempeleka mtoto hospitalini.
Lakini ujue huyo mzazi mwenzako mimi ananiangusha. Umeona bwana? Kwa kipindi chote chokaa ile takiwa wewe na mwanamke. Matatizo kama haya yakitokea, mtoto anapoumwa surua angekuwepo ingekuwa vizuri. Umeona bwana?
Kweli.
Hali yenyewe ugonjwa ule sio mzuri. Unaweza kutakia ambulance pale. Unafanyaje?
Sasa hayo mengine baba yake atashughulika nayo. Ila sasa nitaka nikuombe mume wangu, kama itatokea nikaona mtoto amezidiwa, itabidi mimi nilale, kesho ndio nije.
Ah. Jamani, kweli?
Sasa mume wangu, mimi ndamwacha mtoto anaumwa, labda amezidiwa, ndamwacha kweli?
Ah, wezi.
Siwezi.
Ah.
Sasa nauli hamna, mimi sina tatizo nauli.
Nataka moyo na nauli. Ah. Ah, wewe mimi sio kama nimekukataza mke wangu. Wewe nenda wala usio na wasiwasi. Kwa sababu gani? Mimi siwezi kukukataza usiende kwa mzazi mwenzako.
Ngoja nikutoe kimududu hiki kime.
Kuna mdudu? Umeona? Siwezi kukukataza kwa sababu gani?
Kiwaviwavi.
Umeona bwana?
Mume wangu kule mbali mwenzio.
Mama, hela ngumu, hela hamna.
Mbali kule nakoenda mwenzio.
Wewe ukienda huko kwa mzazi mwenzako, si atakuongezea ingine, mimi nachangia hii. Kama hivyo mtoto anavyoumwa, unaona unavyojitolea kutoka huko unaenda nani sasa?
Sasa mbali kule mume wangu.
Wewe shika hii.
Sasa hii elfu nne hii jamani, kweli mwenzio, kweli naenda mbali, nikachukua gari hapa.
Nikwambie mke wangu, wewe unasema unavyoenda kule mbali. Hata wewe ukiwa kule na huku nilipokuwepo mimi mbali nako.
Sasa wewe si mkubwa na uumwe, na wewe ndio mume wangu.
Si umeelewa?
Sasa mimi ataniasaidia nani?
Mke wangu bwana wewe.
Mtoto wangu si wa kwako.
Sasa hivi usiseme hela ndogo, wewe iweke barabarani uone kaita kokotwa au okotwa. Wewe mimi nachokutakia wewe mke wangu, nenda, mimi siwezi kukataza kwa sababu ni mzazi mwenzako. Muona bwana, ingekuwa kila mtu alozaa kabla ya kuolewa anakataza kwenda kumuona mtoto wake, ingekuwaje? Basi msalimie mzazi mwenzako.
Haya mume wangu.
Haya mama, nenda salama eh.
Haya baba, sema nini?
Taratibu sasa, hali yenyewe unaona mvua hii. Kote kuna tope. Unaweza ukateleza ukapiga msamba huko mbele za watu.
Haya sasa mume wangu, ule upendo wa zamani hata sikuoni, hata nikienda sokoni nasindikizwa, siku hizi hamna.
Ikawa aibu. Kwa nini?
Hata kunisindikiza kidogo.
Mke wangu hapa na hapo mpaka usindikizwe.
Si unanitoa tu niseme mume wangu nimetoka nyumbani nakuja.
Ile zamani bwana, mambo ya zamani achana nayo mke wangu.
Haya sawa. Nimesahau.
Na
Baba akija naomba mpe chai, mpikie chai.
mzee.
Si unajua anaumwa.
Sawa, haina shida.
Sasa ile chupa inapooza ndio maana.
Ila mke wangu, heshimu ndoa.
Mume wangu katika vitu vya msingi hicho. Na hiki ndio kitu ambacho kitafanya hata ndoa yetu idumu milele. Uaminifu, uvumilivu. Haya mambo mengine mume wangu ya mpito tu, yanapita tu, yanaenda kama upepo tu.
Wewe.
Umenielewa?
Sawa.
Kwa hiyo mimi hilo liko kichwani na yani niko understanding kweli kweli.
Kama unazingatia hilo mke wangu, unaenda safari njema.
Wala usiwe na wasiwasi mume wangu.
Sawa.
Yani upendo uendelee, upendo udumu, upendo ndio unafariji mtu. Upendo ndio kila kitu. Upendo sio bwana, sio kwamba papai kutoka huko likidondoka limeiva. Umeona? Kwa hiyo mume wangu sio na wasiwasi, mimi nipo, mimi ni wa kwako tu na tutadumu milele.
Nini tena?
Miguu kukanyaga haikanyagi, miguu kutembea haitembei. Namwambia yule nesi pale, ananiambia kwamba hiyo bwana haina dawa yoyote. Sasa ninamwambia basi kama haina dawa yoyote mchome basi hata sindano ya maumivu, kwa sababu misuli yote inauma. Ananiambia tukikuchoma sindano umekufa.
Ha.
Sasa ninajiuliza hichi ugonjwa gani usiokuwa na dawa?
No. Hiyo itakuwa automatic disease.
Eh?
Itakuwa ugonjwa wa automatic. Ugonjwa wa aina gani usiokuwa na dawa?
Sasa huku na huku, baada ya kugombana nao sana, nikamwambia sikiliza, mimi zamani pia nilikuwa mganga wa jadi, dawa haikosekani, hakuna ugonjwa usiokuwa na dawa. Ndio amenipa hivi vidonge.
Sasa we baba, masuala ya ugonjwa achana naye. Wewe tatizo lako wewe hunywi chai, huli chakula, shida ndio hiyo. Hizo dawa zingine unazokunywa kama hujala chochote tumboni lazima utajisikia vibaya zaidi. Kachukue chai sasa.
Wewe nakwambia maneno mengine, wewe unaniambia maneno ya chai.
Ushaanza ubishi sasa.
Mwambie mama alete maji kwanza, mize dawa.
Mama gani?
Si mkeo?
Ufikiri yupo? Si ukaenda Mbondole, si wapi, si nishasahau jina lenyewe. Kaenda kwa mzazi mwenzake.
Kuna nini?
Mtoto wa form 4 anasurua.
Surua?
Zimemshika kweli kweli hadi kwenye ulimi.
Ah, baba.
Utafanyaje?
Mbona wewe mimi sikuelewi lakini mwanangu.
Kwenye lipi baba?
Mwanangu una nini lakini wewe una nini? Mimi mgonjwa lakini mwanangu wewe mgonjwa zaidi.
Kwenye lipi?
Haiwezekani kwamba kila siku huyu kenda kwa mzazi mwenzake. Sijui lini, sijui kenda kaka siku mbili nzima yuko kwa mzazi mwenzake. Wazazi wenzake wana wangapi? Ana watoto wangapi kwanza?
Sita. Yule watoto sita yule.
Kila mtu ana babake.
Baba, na vitu vingine wewe mtu mzima kuniuliza namna hiyo mimi nakosea. Mimi kumruhusu yule aende kwa mzazi mwenzake kumwangalia mtoto kama ana matatizo, mimi ana haki yake yule.
Haki gani?
Sikwenda kumwangalia mwanae.
Ah, mwanangu vipi bwana? Usiwe namna hiyo mwanangu. Hebu funguka kwanza, akili zako zifunguke.
Sasa sio stopa baba.
Weka stopa.
Baba unapoelekea sasa kwenye ugombanishi.
Ugombanishwa nini?
Si umeelewa? Wewe unataka kugombanisha ndoa za watu. Yule kwenda kwa mzazi mwenzake yuko sahihi. Yule mtoto anaumwa surua, surua zimetoka mpaka kwenye ulimi. Nisimruhusu kweli akija kufa, sitalaumu mimi kwa sababu gani sijamruhusu kwenda kwa mzazi mwenzake kumwangalia mwanae.
Baba kama angelikuwa na upendo asingelimwacha, wangelea wote huyo mtoto. Lakini hapo uje kulikuwa kuna itilafu. Sasa upendo unarudije ghafla? Wewe ujiangalie au ujifikirie mwanangu. Mtoto wa umri gani anaumwa surua?
Form 4.
Form 4?
Eh.
Ah, baba. Form 4 na surua wapi na wapi?
Baba, kama hujasoma wewe, watu wenzako waendelee na elimu bwana.
Sio swala la elimu, swala la elimu liweke kando.
Eh. Eh.
Mimi ninachozungumzia swala la malazi. Malazi sisi tunajua, sisi tumeanza kuugua zamani. Umeelewa? Mimi ninavyofahamu hasa toka wahenga. Umeelewa bwana? Surua anaumwa mtoto mdogo, na kama hakuumwa udogoni basi. Sasa leo unaniambia anaumwa surua mtoto wa form 4. Mtoto wa form 4 anakaribia katika utu uzima ujue. Wewe baba uko wapi? Wewe uko wapi?
Baba, ngoja nikwambie kitu kimoja. Huyo mtoto kaenda kwa dokta ujue. Dokta ndio alomwambia huyo mtoto kama anaumwa surua.
Eh?
Wewe unabisha. Sisi tufanyeje sasa? Wewe unambisha dokta.
Sasa kama sio kumbishia dokta, mimi asingelipa vidonge hivi.
Lakini baba, huo muda unaotumia kunielekeza mimi juu ya mimi na familia yangu, umeona bwana? Kwa nini usingeutumia wewe kugundua una ugonjwa gani? Kanywa chai kwanza.
Kwa hiyo mimi daktari.
Ah, wewe ugonjwa wako daktari haujui, hauna dawa. Unaingilia swala la ndoa yangu mimi. Baba, kanywa chai kwanza. Vitu vingine unawaza kwa sababu ya njaa. Nenda kanywa chai.
Amna, mimi najuta sana kukaa hapa.
Kanywa chai mzee bwana, utakuja kudondoka hapa.
Kukaa hapa baba mimi najuta. Mimi kukaa hapa najuta.
Mzee, hebu inuka.
Najuta.
Wewe mwenyewe unajijua mgonjwa mgonjwa. Ah, inuka baba.
Hebu subiri niache bwana, miguu
Ah, njoo. Subiri basi kwanza. Mimi sio nesi ujue.
Bwana wewe.
Mimi mwanao.
Subiri. Ah, ngoja basi.
Ah, inuka baba.
Subiri, ngoja basi taratibu.
Inuka bana.
Miguu yenyewe ndio imekazana hivi.
Unakujuaga mimi. Ah, twende.
Wewe si rahisi mambo hayo unanifanyia mkeo unanifanyia mimi.
Baba, wewe subiri. Wewe mbishi unataka kuja kunywa dawa. Sasa hivi usipokunywa dawa wewe nakunywa mimi dawa zako. Twende.
Mpenzi wangu, wewe una wasiwasi kule. Mimi kule naenda kumwambia wewe mzazi mwenzangu, unafikiria kabisa
Anyo sasa ataelewa.
ataelewa? Kwa sababu mimi hamjui mzazi mwenzangu. Kwa hiyo nikisema huyu mzazi mwenzangu wa Kigoma,
Ah, kwa hiyo njoo tupange kabisa sasa.
ehe, Kigoma, akisema we baba nini, sema baba Jimmy.
Mimi mzazi mwenzako wapi? Baba Jimmy?
Eh, sio Nchimi, Jimmy.
Mimi ndo Baba Jimmy. Lakini kwa Jimmy.
Taelewa hapo hapo. Lakini sasa pata kuwa na mautata.
Wewe nawe nini? Mbona unataka kuniangusha eh?
Mi
Mwanaume unatakiwa uwe jasiri, mwanaume mpambana, mwanaume unatakiwa uwe na confidence.
kweli ni jasiri jasiri, lakini sasa kwa muka ya mtu sasa njoo hata kama mwenyewe mwanaume mdogo afumuka huyo avimba kama mia.
Eh?
Kwa hiyo tukifika pale mimi ndo nasema mimi ndo mama Jimmy.
Oho, sio mama Jimmy, baba Jimmy. Sema baba Jimmy.
Baba Jimmy.
Eh, wa Kigoma.
Wa Kigoma, njoo kikumbuka jini tu nakumbuka Baba Jimmy.
Eh. Baba Jimmy na akiuliza ehe, mlikutania wapi? Sema Lubumbashi.
Ushindaga eh?
Ah, we sema tu. Kwana naelewa.
Sawa.
Mimi nataka nikuombee sehemu ya kulala pale pale nyumbani. Hakuna kujificha ficha.
Njoo kwa kujificha kwa kule kwa kule.
Eh. Mimi mume wangu hata wewe twende, usiwe na wasiwasi.
Njoo vile hakuna shida. Sasa njoo pale mimi nikifika ndani sasa. Njoo siku akieta mokala mimi hapa tena ngai. Tika makambo wao sababu bude bude sikoyo. Njoo tokoboma. Toko.
Unataka kuweka nyimbo?
Njoo kitaka vya vimbo na kwenda sasa. Iga ibombo saka muga mbongo yo yo yo.
Tunachelewa, twende bwana wewe.
Sawa.
Hapa shughuli sio nimemtolea wapi?
Vipi? Karibu baba. Umeshiba?
Wewe swala la kushiba mimi kama uniulize mimi najua sijui njaa au sijui shibe. Mimi ninajua kila kitu bwana. Mimi huu umri umeshaenda. Sema leo hali ya hewa sio hizi mvua mvua nini. Na miili yetu hii ya kiutu uzima shida.
Tatizo lako baba, mimi sio kama mimi nakupangia muda wa kula au lazima ule. Isipokuwa mimi nakuonea huruma hivyo hizo dawa unazokunywa. Alafu ukiomba kitu sasa hivi unakuwa mkali mkali. Yaani kama nahisi unaumwa nini vile.
Nini?
Ah.
Malizia.
Usifanye hivyo bwana.
Nini?
Alafu sasa nishakushtukia.
Wewe ushakuwa daktari mara hii.
Ngoja kwanza nishakushtukia.
Ehe.
Kila nikikaa siku hizi muda wa jioni nasikia harufu ya sigara. Wewe utakuwa unagonga sigara kiaina wewe. Na ulishaambiwa tangia kijijini kule acha sigara. Wewe utakuwa unavuta sigara kiaina wewe.
Wewe na kuhusu nini kwa mfano?
Ah, sio hivyo, sio kama inanihusu nini.
Ehe.
Kwanza ile ni hasara kwako. Athari ya afya yako vile vile.
Hasara ya nini? Ehe.
Umeona bwana? Wewe unaona raha kuvuta sigara umri huo?
Hasara ya shilingi ngapi?
Wewe hujaambiwa mapafu yana tatizo gani?
Hebu ngoja. Mie.
Eh. Yaani mwenyewe ukikaa tu unaona kama ina faida fulani, kama ina vitamini fulani, ya nini? Hayo mambo ya kizamani mzee wangu acha.
Yala.
Ah.
Ndio ulikofikia huko eh?
Nitafanyaje sasa? Hiyo hela unatumia kununua sigara wewe ungenunua matunda, ndizi, nini vitu vingine mbalimbali, ingeongeza kuimarisha afya yako. Achana nayo.
Wewe toka nilivyoanza kula machungwa mimi nishakula wakati ngapi?
Oho.
Nini?
Si ugeni yule mkwe wako?
Ah.
Yule mwingine mtoto gani? Eh?
Mimi najuaje sasa? Yule mke wewe na yule sijui ndio nani? Mimi namjuaje?
Sawa, lakini ugeni si unakuja nyumbani. Mbona huyu anatembea kama akapata ajali ya bodaboda?
Sio form 4.
Mtoto wake huyu?
Mume wangu.
Inawezekana.
Njoo. Njoo tu. Baba, shikamoo.
Mara, kwema.
Shikamoo mzee.
Kwani vipi mna birthday?
Mara.
Kwa nini?
Si unaona unakuja na wanamuziki?
Ah ah, huyu sio mwanamuziki mume wangu.
Eh.
Ndio form 4.
Hapana. Nilishakwenda tu pale Chamanzi kumwangalia mtoto wangu yule nimekwambia anaumwa surua.
Njoo pale Matadi, Lubumbashi, Kigoma, Kaimbi kwa hapa.
Ah we, subiri kwanza.
Mbona kelele? Nani kwanza?
Sasa ngoja kwanza.
Mama Jimmy, Jimmy, Jimmy.
Baba Jimmy tulia basi. Umeona? Sasa wakati narudi hivi njiani ndio nikakutana na huyu mzazi mwenzangu mwingine.
Mwingine.
Ehe. Huyu
Kigoma pale, Kigoma pale, Matadi, Lubumbashi kwa hapa.
subiri basi na wewe.
Sokoni kwa nyuma kule.
Subiri wewe. Ah.
Okay.
Sasa huyu mume wangu ni mzazi.
Mm.
Huyu naye mume wako?
Ah ah.
Eh.
Mume wangu si huyu.
Eh.
Mm.
Huyu mimi ni mzazi mwenzangu.
Kigoma, Kigoma.
Nimekutana naye njiani. Ametoka Kigoma, sijui anasema kuna mtu amemdhulumu mzigo wake, hela. Sasa nikasema kwa sababu mume wangu hanaga shida, mtu wa watu, mtu mwenye huruma zake na nimuelewa. Nikasema nimuombee mahali pa kulala siku tatu tu, alafu anaondoka zake.
Huyu. Kwa hiyo huyu naye mzazi mwenzako.
Njoo Kigoma.
Ndio mwanao gani?
Yule Jimmy yule ulimnunulia kipindi kile nguo yule.
Mie. Kweli?
Wewe umesahau mimi si nilikuja na
Kwa hiyo yeye anakaa wapi huyu? Amefikia wapi hapa?
guest. Sasa pale guest mvua ikinyesha panavuja.
Njoo mama
Huyu katoka Kigoma hapa yuko nyumba ya wageni. Ndio unapokaa wewe.
Njoo vile mkubwa, njoo kwe mvua yanyesha ingia ndani.
Sasa mbaya zaidi kuna wale wadudu wale, hata kama ukiwa umelala hivi unacheza wewe mwenyewe tu mabreka.
Haya, hoja. Naam. Kwema.
Hapo
Haya, habari za siku?
Za siku.
Salama.
Salama, shikamoo mzee. Habari ya kwako?
Baba Janus.
Eh? Vipi?
Wewe umepajuaje?
Ah, kutafuta, nimeulizia, nimehangaika. Unajua tatizo mwanao yule wa mwisho ananisumbua sana kuhusu wewe.
Doto.
Eh, na ananiambia kabisa baba, ukienda huko ukimwona mama uje naye.
Sasa baba Janus, ungekuja naye jamani.
Ah, ufanye twende kule kwa sababu yeye anasoma kule. Sasa twende leo, kesho kesho kutwa unarudi.
Sasa mume wangu.
Si umeniambia mume wako muelewe?
Mume wangu muelewa sana.
Ni huyu?
Huyu baba mkwe, mume wangu mimi huyu hapa
Ah, hali yako bwana. Basi fanya twende.
Nimesalimiwa.
Na nani?
Mume wangu.
Na nani? Hebu ngoja kwanza.
Mume wangu
Huyu baba watoto wako zamani Kigoma yule.
Kigoma. Sio zamani, baba mtoto wangu.
Huyu naye Mtwara.
Huyu baba mtoto wangu sasa, huyu ndio wale watoto wawili mapacha wale.
Eh. Eh.
Janusi na Jonathan ndio baba yao huyu.
Mm. Mm. Hivi mke wangu, naomba nikuulize kitu kimoja. Wewe umezaa na watu wangapi? Na una watoto wangapi?
Watoto wangu mimi si wako sita.
6. Eh. Kwa hiyo safari zote hizo tunazoenda kulala nje huko unaenda kuangalia watoto, huyu bwana kwake hujaenda, zamu yake bado.
Hajaja bado, toka kaondoka.
Hajaja kwako wewe.
Eh, watoto wana hamu naye?
Wawili.
Eh.
Kwa hiyo watoto wamekutumaje?
Wanamhitaji mama yao.
Uende naye wewe.
Eh, naam. Naam.
Alafu mie
Ah, atarudi yule anaanza kuangalia watoto wake, na wewe una watoto sehemu kawaangalie. Sio mtu anaenda kuangalia wanaye.
Baba, nasema hivi, kama ungelikuwa wewe ungeweza. Kama ungelikuwa kwa mfano kama ungelikuwa wewe
Kufanyaje?
ngoja kwanza baba.
subiri. Sikiliza, nao umezidi upole.
Subiri basi.
Huu unyonge wako wewe ndio unaokusababishia masuala haya.
Sasa mbona unanyanyuka kwa jazba?
Mimi lazima niwaambie ukweli hawa. Hawa wanaume kama mimi niliyoyaona mimi mengi zaidi yenu. Sijui mnanielewa vizuri. Huyu bwana mdogo kilichomponza upole na unyonge. Huyu bwana mnyonge kwa mkewe. Umenielewa? Huyu kweli. Swala la kwenda kuangalia watoto wako inaswihi, na unaweza ukaomba ruhusa ukaenda kwa mzazi mwenzio kwenda kuangalia watoto wako. Lakini usio kwamba utoke uende wewe peke yako, uende ukakae siku mbili siku tatu. Toka alivyoanza mzunguko wa kuangalia watoto wake, mimi niko hapa ujue. Kila nikimwambia huyu baba, sikenda kuangalia wanawe. Si, lakini huyu alikuwa na uwezo naye kusema mume wangu twende mguu kwa mguu. Wanakwenda wanaangalia watoto, wanamaliza, wanacheza nao, wanageuza, wanarudi. Au wanawachukua watoto, wanakuja nao hapa, wanacheza nao, wanarudi. Kwa mfano ungelikuwa ndio wewe, mke wako anakuaga aenda kukaa kwa mume mwenzio siku mbili, siku tatu, wewe ungelizika au ungekubali? Eh? Lakini sivyo, kwa sababu hawa wanasababisha hata watu wenye matatizo ya ukweli wakiomba ruhusa kwa waume zao wasipate kwa sababu ya watu kama hawa. Haiwezekani wewe utoke tu nyumbani kwako from nowhere hivi na hivi unakwenda kwa mume mwenzio, kwa mzazi mwenzio, alafu unafika kwa unakaa. Na wewe baba mtu mzima, wewe unakaribia umri wangu sasa hivi, unakurupuka tu huko kurupuka kurupuka, unakwenda kwa mume mwenzio. Eh bwana, unaenda kumwangalia mzazi mwenzio. Ungelikuwa wewe ungekubali?
Watoto wametuma.
Sio watoto kama wamekutuma, wako wapi watoto wenyewe? Mbona kuja nao?
Wako nyumbani.
Sio sawa sawa namna hiyo. Hayo mambo hayapendezi wala hayapo katika dunia hii.
Lakini huyu ametuambia kwamba mume wake muungwana na ndio maana tunakuja. Ushaona bwana? Lakini kwa picha ninayoiona sasa hivi, ndugu yangu, inaonekana umekwama. Na anayekukwamisha ni huyu. Yaani wewe unaweza ukawa ni chanzo cha matatizo kusababisha wanawake waliopata watoto kabla ya ndoa zao, wanaume zao sasa wasiwaruhusu kwa sababu ya tabia unazofanya wewe.
Sawa.
Sasa haiko sahihi hivyo, unatakiwa umheshimu mumeo. Mimi nilikuwa nategemea kama si utaniambia bwana, mimi siku fulani nakuja kuona watoto, unakuja na mwenzako mpaka nyumbani, eh bwana, na yeye anawajua watoto wake wa kufikia, ndio maisha yako hivyo.
Tuma maoni yako kuhusu kipindi hiki kupitia mitandao yetu ya kijamii, Facebook ITV Tanzania, YouTube ITV Tanzania.